Katibu Mkuu wa AICT Mchungaji na Mwalimu Josephalis Mtebe ametoa taarifa fupi juu ya ujenzi wa jengo la ofisi kuu unaoendelea Makongoro mjini Mwanza. Mchungaji Mtebe ametoa taarifa hiyo ikiwa ni siku chache zimepita baada ya kufanyika kwa uwekwaji wa jiwe la msingi la mwonekano wa jengo la ofisi kuu AICT na Kitega Uchumi lililowekwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka huu.
Tunamshukuru Mungu sana kwamba anaendelea kutusaidia na mradi wetu mkubwa wa ujenzi wa jengo la ofisi kuu ya Africa Inland Church Tanzania. Jengo ambalo tulitamani kuwa nalo muda mrefu sana, lakini haikuwezekana. Kwa majira haya ambayo Mungu ameturuhusu kufanya, tunaona kazi inakwenda vizuri. Chukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 kwamba tulimwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kuweka jiwe la msingi katika jengo letu la mwonekano mpya la makao makuu. Tunashukuru kwamba alikubali mwaliko wetu na kumtuma Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ambaye alifika na kufanya kazi kubwa ya uhamasishaji na kututia moyo kwamba tunaweza kwa ushirikiano, kwa umoja, kwa michango mbalimbali ambayo tunaweza kuitoa kwa moyo, tunaweza kufanya makubwa na kufika mbali. Kwa kweli michango iliyotoka siku hiyo imetusaidia kuendelea. Tulipata fedha taslimu milioni 120 na kitu, na zilikuwemo ahadi milioni 80 ambazo tuna imani kuwa watu watatoa na kutimiza ahadi zao. Kwa tunamwomba Mungu, tunaendelea kuwasihi wale wote walioahidi ndani ya kanisa na nje ya kanisa kutusaidia kutimiza ahadi zao ili hatimaye tutimize kazi hii iliyo njema. Kazi maalum ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alikuja kuifanya ilikuwa ni hiyo, kutuhamasisha kuchangia, lakini kwa kweli ilikuwa imekusudiwa au tulikusudia tangu mwanzo kwamba aje aweke jiwe la msingi la mwonekano mpya wa jengo la ofisi ya makao makuu, jambo ambalo alilifanya na tunamshukuru sana. Tunamshukuru yeye pamoja na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri, waumini wote wa Africa Inland Church Tanzania, ndugu jamaa na marafiki, kwamba kazi hii ni yetu, inatuhusu sisi sote, tufanye vizuri. Tunatarajia michango ambayo tumeisisitiza sasa tangu mwezi Januari kutoka kwa waumini kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea kwa kila Mkristo, lakini pia shilingi 20,000 na kuendelea kutoka kwa kila kiongozi wa kanisa. Lakini pia kwa kwaya zetu, kila kwaya kutoa kuanzia shilingi 100,000. Niwashukuru wote ambao wamekwisha kutimiza hili na niendelee kuwasihi wengine na hasa kwaya zetu ambazo hazijafanya. Jengo hili ni letu, ni kwa utukufu wa Mungu. Basi tunapofanya kwa moyo tunaweza kufika mahali pazuri sana. Shukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vile ambavyo inaendelea kutuunga mkono. Na Mungu aendelee kutubariki wote. Asante kwa ajili ya mafundi ambao wanaendelea. Sasa hivi Tuko katika floor ya tatu, tunamwaga slabu. Natarajia kumwaga slabu hivi karibuni kabla ya Pasaka. Na baada ya hapo sasa tunakwenda floor ya mwisho ambayo itakuwa ni ya ukumbi mkubwa wa kisasa. Kwa hiyo niwasihi tu ndugu zangu, tutiane moyo, tushirikiane ili kazi ya Mungu iweze kufikia pale tulipoikusudia. Na Mungu awabariki sana.
Katika hatua nyingine, wadau na Wakristo kutoka sehemu mbalimbali nao wakapata fursa ya kutembelea kujionea maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo na kusema machache. Hii ni Inland Media TZ. Jina langu ni Samuel Chem.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Daudi Makeremo, natokea Local Church ya Mwabanza, Pastorate ya Mwarina, jimbo letu la Magu katika Dayosisi ya Mwanza. Nimefika mahali hapa kwa ajili ya mafunzo ya uwezeshaji wa vikundi vya akiba makanisani. Lakini baada ya semina hii tumepata wasaa wa kwenda kutembelea jengo letu la makao makuu ya AICT. Tumeliona kama mnavyoona, hawa ni wawezeshaji wenzangu. Tumefika kwenye jengo hili, tumeziona hatua ambazo zimefikiwa. Tunamshukuru Mungu, linaendelea vizuri. Lakini pia nitoe wito kwa makanisa yetu yaliyoko katika diocese na AICT nchi nzima, tuendelee kujitoa kwa michango yetu ya hali na mali ili kuwezesha jengo hili. Jengo hili limefikia hatua nzuri, liko katika orofa ya tatu na liko katika hatua za kumalizia. Na wamesema wale wajenzi, tumejaribu kuongea na mkandarasi ambaye amechukua kandarasi ya kujenga hili jengo, amesema kufikia mwishoni mwa mwaka huu litakuwa limekamilika. Hivyo sisi kama waumini tuendelee kujitoa kwa hali na mali ili tuweze kuwezesha kukamilisha jengo hili. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Sara Charles Lianga, nimetoka Local Church ya Mwangika, Pastorate ya Ichobela, jimbo la Magu na Diocese ya Mwanza. Napenda kumshukuru Mungu, niko mahali hapa kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa vikundi vya akiba huko vijijini, na baada ya kikao chetu cha huduma hii ya vikundi tukapata fursa ya kutembelea jengo hili la AICT. Kwa kweli nimefurahi sana kutokana na maendeleo yanayoendelea katika huu ujenzi wa hili jengo, na tunamshukuru Mungu. Napenda niwaombe wana AIC wenzangu kokote mnakonisikia, tujipeni moyo kwa sababu kazi ya Mungu siku zote inahitaji moyo. Kwa hiyo tujipe moyo, nina imani tutamaliza. Amen.
Naitwa Elias William Lugembe, natoka Local Church ya Mwamajawa, Pastorate ya Sanga, kanda ya Ngasamo, Dayosisi ya Mwanza. Nipo hapa Mwanza kwa ajili ya washa ya wawezeshaji wa vikundi vya akiba makanisani. Baada ya washa kuisha, mimi pamoja na wawezeshaji wenzangu tumepata nafasi ya kutembelea jengo letu la AICT makao makuu lililopo hapa Mwanza. Jengo hili linaendelea kujengwa, tumetembezwa maeneo mengi, tumeona liko katika hali nzuri na ubora unaostahili. Mafundi wameeleza kwamba kufikia mwishoni mwa mwaka huu jengo letu litakuwa limekamilika. Kwa hiyo ni matumaini makubwa kwamba tutakuwa na jengo zuri lenye nafasi nyingi kwa ajili ya upangishaji, kuleta uchumi wa kanisa. Wito wangu kwa wana AICT na watu wengine, michango yenu tumeiona imefanya kazi. Kwa hiyo nawasihi sana, michango yenu inahitajika kwa ajili ya kukamilisha jengo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Selemani Zefania Maswala kutoka Salongwe, Local Church, Pastorate ya Salongwe. Nimefika mahali hapa Makongoro kama mwezeshaji wa vikundi kwenye kanisa, na baada ya kumaliza washa hii nimeshawishika kufika mahali hapa kuja kuona shughuli za ujenzi wa ofisi jinsi zinavyoendelea. Nimejiridhisha na kuhakiki na kuridhika shughuli zote zinazoendelea. Ninamshukuru Mungu kwa maono mazuri ambayo alimpa baba yetu Askofu Musa Magwesela kwa ajili ya maono haya juu ya kazi na ujenzi huu. Wito wangu kwa washiriki wote wana kanisa wa AIC na jamii inayotuzunguka kwa karibu, tushirikiane kwa michango yetu Kwa hali na mali ili kukamilisha jengo hili kama vile ilivyoahidiwa ya kwamba mwisho wa mwaka huu jengo litakuwa limekamilika. Nazidi kuomba ushirikiano wenu.